Naam, karibu sana, karibu sana wote ambao mko nasikiliza Baraka One TV. Tuko majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka One TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo tarehe 3 mwezi ni wa 10 2025. Karibu sana kwa Ejide Kizenga Tembele, wote ambao mko natusikiliza, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Face Daltisha da Irwin, wote hao wakiwa kunasikiliza Baraka One TV, bila kumsahau da Asha. Moja kwa moja ngoja tumtafute ndugu yetu hapa tuweze kumsikiliza. Tutakuwa tuna vitu viwili muhimu sana tutazungumzia. Kuna nation ya Kabila, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kinazidi kukomaa, kuona baadhi ya watu wake wa karibu wameanza kumkana ikiwemo Moise Nyarugabo ameanza kuikana AFC, kukana M23, na wengine na wengine. Nini ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya hukumu ya Kabila? Na pia tutagusia maamuzi ambayo yanatolewa na nchi za Umoja wa Mataifa. Nchi nyingi zinailaumu Rwanda, lakini bado hatuoni ile nguvu kwamba kweli inalaumika na inabidi ifuatilie. Karibu sana.
Ah, halo.
Yes, karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu, asante sana, shukrani. Vipi huko, usalama upo?
Huku usalama huko, wanasema upepo unavuma vizuri sana, hakuna kimbunga wala hakuna gharika, ni upepo tu wa hali ni shwari kabisa.
Mm, hali ni swali. Tupo kama tupo, tupo kama tupo, tulikuwepo tulipotoka. Amani amani mpaka mbinguni huko, lakini duniani ni mipanga tu, hakuna amani huko. Huku duniani mambo ni pekeche pekeche, bukide bukide.
Wanasema anayetafuta amani anaandaa vita kwanza.
Usitafute amani wakati wa vita, ndugu yangu, hiyo ni kosa kubwa. Wakati wa vita ni vita, sio unakuwa unaongelea masuala ya amani amani.
Vita.
Wakati wa vita ni vita. Vipi kwanza, lakini mambo mengine yanaendeleaje?
Sasa no, mambo mengine sio mabaya, mambo mengine yako vizuri na watazamaji wetu na wao pia nafikiri wanaendelea vizuri.
Mhm.
Kuna mtu mmoja nimesoma comment yake amesema kwamba ndugu yangu, acha kuongelea masuala ya Tanzania.
Aha.
Tanzania huku sisi tunateseka sana. Hii serikali iko vibaya sana. Unaona hii mambo iko nafanyika huku ya kufunga wanasiasa, hii sio kitu nzuri, wanatutesa sana. Unaona?
Ah, niliona hiyo comment. Ah, unajua siasa, kuna jamaa mmoja ni aliongelea kwa sababu kusema bwana wa Kongo wameteswa, wa Kongo usalama upo wa Kongo, lakini mimi nilikuja kumuweka sawa. Nilipata namba yake nadhani ya nikamwambia, nikachati naye nikamwambia hivi, tangia baada ya kupata uhuru Tanzania imepata uhuru katika hali ya usalama bila vita. Ehe. Na sisi kama Wakongo, kwa Mtanzania yoyote anayejua kama mimi ni Mtanzania, yaani Mtanzania asiyokuwa Mtanzania ndo atatukana Kongo, lakini yule anayejua kama ni Mtanzania kweli hawezi kutukana Kongo, sababu Kongo sisi hatujawahi kuomba fidia, tulisaidia pakubwa sana hata mzee Nyerere mpaka alivyoondoka.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa namuelekeza vizuri, akanielewa. Nikamwambia sasa ni hivi, Kongo ina vita siku tangia siku tulizaliwa mpaka tunazeeka, tunazeekea kwenye vita. Na tumezeekea kwenye vita, tunakuwa wazee kwenye vita. Yani sisi tunakula chakula yani silaha zinapigwa huku huku nakula chakula huku.
Yeah, nafikiri Watanzania wanatakiwa watuelewe sisi na wao tuna utofauti mkubwa sana.
Eh, na,
Unaona, sisi tumezoea haya mambo, kwa hiyo Tunashangaa kuna watu wanafanya tofauti.
sana.
Sasa na kusidiria hicho kama kifungua kinywa chako. Mada yetu kama unavyojua ni kuhusiana na kuna nasio ya bwana Hippolyte Kanambe. Hali sasa hivi inaanza kubadilika. Inaonekana kwamba baadhi ya watu wake wa karibu wanaanza kumkana, ikiwemo Moise Nyarugabo. Ameongea kwenye media za Rwanda kwamba yeye haiko M23, meiko tu M23 esprit, na haiko Twirwaneho, iko Twirwaneho esprit, na amjui Corneille Nangaa. Na kitu kingine cha pili, tutagusia kidogo kuhusiana na kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Nchi karibia zote zimeishutumu Rwanda na kutaka iweze kabisa kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So haya mambo mawili makubwa nafikiri unaelewa vizuri sana. Tuanze na hili kwa swala la Kabila. Litakuwa ni mchanganyiko, tunakwenda mbele kama kawaida, tunarudi nyuma, tunaenda kushoto, tunaenda kulia, imradi tu mtu aelewe tuko tunafanya kitu gani. Karibu sana.
Asante. Lakini kuna taarifa nimeiona, nimechakatua chakatua hapa, sina nayo na ukweli sana. Na wewe naendelea kwanza uichakatue. Ni taarifa niliona kama kuna waskari fuatilia sana, sina nayo ukweli.
Hii kuhusu askari wa Blackwater.
Blackwater.
Blackwater Marekani kuingia Kisangani.
Ikiwa we nimeona wamedondoshwa dondoshwa. Hii nilikuwa na kuchome usije. Hii nadhani nitaipata kwako sana mimi.
Hiyo tutaishughulikia hiyo.
Mimi kama mimi tutaizungumzia. Sababu niliona watu wengi wanashangilia sana. Ila mimi tawaambia wasishangilie. Nilisema juzi nyoka ni yule ule, ana kawaida kujichubua tu, anabaki kuwa nyoka yule ule.
Anatoa ngozi tu ya, anatoa ngozi lakini ni ule ule.
Kuna muda kuna mtu jamaa mmoja akaniambia, wewe unatukana, unasema Marekani sijui unashambulia. Nawaambia ndugu yangu, mimi kwanza ni Mmarekani, moja. Mbili, hainitishi hata Musa alilelewa kwa Firauni, alikuwa anamwambia Firauni unachokifanya acha. Kosa iko wapi? Mimi niko pote pote.
Haya.
Kwa hiyo hii tutakuja kuizungumzia siku nyingine. Kwa kweli ni tuingie kwenye mada. Hapa hatupo kwa ajili ya kukasifu. Hapana. Tupo kwa ajili ya kuelimishana. Ule anayejua chochote achangie. Yaani huu msiba sio msiba wa mkongomani tu. Kwa hiyo yote mwenye na upendo wa Kongomani achangie. Ni msiba. Wewe ukiwa na chumvi leta. Ukiwa na maharagi leta. As long watu wapate chakula, chakula msibani, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo maana yangu mimi tuna msiba, msiba ni Kongo vita, sisi tupo ni kuvamiwa, tunaomba msaada kwa mdomo, kwa mkuki, kwa namna yeyote. Mwenye kufisha sometimes anakuwa hana nguvu ya kujiondoa sehemu alipo, huenda wewe ukawa na kitu chochote unaweza ukachangia na tatizo ikaondoka, sababu vita kubwa ipo kwenye propaganda na wanaitumia sana, na ni wepesi wa kutumia propaganda wenye Rwanda. Ni wepesi sana, lakini sisi tumelala tunasinzia, tumelala tunasinzia. Yaani uofu yenye ambayo wanakuwa wanaupeleka kabla hawajachukua sehemu fulani, watu wanaanza kusepa, wanaanza kukimbia. Lakini kukikutaniwa ukweli kwenye vyombo, kwenye media hii, watu watasema ni uongo, sisi tuko hapa. Na uzuri wa hii vita tu, zamani walikuwa wanapeleka tukua na iPhone, sasa hivi watu wanakuwa na Zoom wanaangalia ni uongo. Hapa sisi tungaliki bado Uvira. Vinginevyo kama tuko tunapewa tu ya mumbavu. Haya. Mimi tulizungumzia juzi. Sisi wote tuwe na subira, tusiwe na jaziba. Tulizungumzia juzi tukasema hivi, kuondoka au kuhukumiwa kwa Joseph Kanambe kutakuwa na matokeo mazuri na kutakuwa na matokeo mabaya.
Mabaya ni kwa wale wenye kumsapoti na mazuri ni kwa wale wenye kutafuta usalama Kongo upatikane.
Ni kwa Wakongomani. Kwa wenye nchi ndo kuna mazuri, ndo kuna matunda kule.
Kuna matunda. Mimi kama mimi kwa vyovyote, kosa ingekuwa kama Joseph angekuwa ni kidume, angebaki Mkongo kwenye sehemu za serikali, anapambania kule kwenye serikali na Tshisekedi, hapo tungesema basi mambo mengine. Lakini yeye ndo alitutambulisha kutuambia mimi sio mmoja wenu, mimi ni M23. Sasa swali langu mimi ninapouliza mashabiki, nauliza kipindi kile yeye yupo rais, M23 walikuwepo, serikali ilikuwa inapigana na nani? Mpaka leo sijawahi kupata jibu. Na ndo maana kulikuja skendo ya kutengeneza ya uongo ya kusema kama ba M23 walienda Kinshasa wakaja akawaweka. Hii ni taarifa ya uongo. Tshisekedi ndo mguu, wala hajajua kwa kuweka mguu ni wapi atawekea mguu wapi na ni wapi, wala kwenye kuwa Pedro ni wapi hajui. Mwenye alikuwa anamuelekeza ni huyu huyu Joseph, na hii ilikuwa kundi yake. Tunajuaje kama ni yeye alimlazimisha hawa watu wapokee? Tunajuaje?
Na yeye akukutananaga nao, walikutanaga na Gilbert Kakonde, ministri wa interior kipindi hicho.
Yes, na kipindi hicho hawajaachana, wangali kwenye ndoa kabisa, wapo kwenye ndoa, Rais Tshisekedi na nini wapo pamoja.
FCC cash. Yeah.
Ndugu yangu, mimi nawaambia ukweli, ukishambuliwa na magonjwa Ebola, ukimwi, diare, diabeti, yote magonjwa na kushambulia wewe mtu mmoja, hauwezi ukapona hapo hapo kwa matunzo. Ni utaangalia ni magonjwa gani utaanza kuyatibu. Mimi najaribu kuweka sawa, tusiende kwa jaziba. Kuna watu wanasema, na rais wa Rwanda anasema Wakongomani wanakaa kimya, hakuna hata mwenye kumjibu. Mungu maskini anasema kama they just give him power, nothing to fight. Alisema hicho kitu. Sasa tuulize mwenye ambaye alifight akapewa akachukua madaraka kwa kufight, kuacha mzee Laurent ni nani? Joseph akupewa madaraka?
Alipewa kama karanga.
Akukabidhiwa tu, asema we kama mtoto kaa kwanza kidogo hapo kwenye na wakina Zimbabwe na rais wa Angola. Alifight wapi? Alikabidhiwa tu na yeye. Na yeye haya madaraka kumkabidhi Rais Tshisekedi hayakuwa kwa wema, ni kwa sababu wa Marekani walimlazimisha. Nadhani kila mtu aliona na kikosi kiliteremuka ikateremukia Kongo Brazza wakati wa kampeni. Hichi ndio kilichomfanya aliomba protection, alindwe yeye na familia. Kipindi kile, kama hatuwezi kusahau sisi Wakongomani hatuna historia, ilikuwa ni utawala wa Trump. Trump alikataa akasema, you are Congolese, you don't need protection, you have to live like a Congolese. Alikataa kumlinda. Hapa ndo mbwili mbwili ilianza kumuingia, akaona kabisa akimupa Fayulu, Fayulu kama mjanja mjanja, akaona acha tutafute mwenye ambaye anaonekana kama ni mbumbu mbumbu,
Kama bwege bwege hivi, kumbe bwege ndo
kama bwege bwege mwenye ambaye wataweza kutawala. Kwa hiyo Kabila halienda bwege bwege, halienda kwenye mfumo, akapewa message kutoka Rwanda na Museveni, anamwambia mchague huyo mwenyewe mko naye hapo.
kumbe bwege ndo linaenda kuwa hatari.
Kwa hiyo aliitwa, haya bwana, saini hapa, ila mimi unilinde. Ndio yale mazao anageuka makubaliano, anageuka. Ndio hayo yalikuwa ni kumlinda na ujinga wake. Lakini baadaye Tshisekedi, Waswahili wanasema hivi, ujifanye mjinga na nini utafanya na chai utakunywa.
Utakunywa.
Tshisekedi hakuwa na namna ya kujio kabisa kuingia kwa madaraka kama tulivyokuwa tunafikiri, na yeye aanze utata. Hiyo nguvu hakuwa nayo, ilibidi afuate mkondo. Kumbuka hawa walishajenga wakina Museveni, wakina Kagame. Sasa yeye angeingia kichwa kichwa sasa hivi kama ni marehemu.
Ilibidi afate mkondo kwanza anavyotaka, unyenyekevu. Ukishapata wewe nani, ulishakawahi kuona mwanamke anaingia fasi ya maokoto ya hela, anaingia yuko mkali? Au wewe mwenyewe ukiingia kwenye benki kuchukua hela unakuwa mkali? Unakuwa mnyenyekevu.
Taratibu.
Ukishaihesabu unaishika mkononi ndio unakuwa mjanja. Ndio hivyo, ndio hicho alichokifanya. Lakini sasa hivi Tshisekedi anaanza kuonesha makucha,
Sasa hivi amekuwa mwamba.
anakuwa mwamba, ameshajijenga vizuri. Wale waskari wa kuonekana angalau sasa ikipigwa wanamkinga, wanapatikana, wapo. Kinshasa yote ilikuwa inazungukwa na wenye Rwanda.
Bwana.
Siongelei kwa ubaya, ila naongelea kwa ukweli.
Tulikuwa infiltré mu niveau yote mpaka ku presidence kulikuwa kuko ba Rwandais. Fasi zote tuko tuko ni hatari sana.
Yes. Jamani. Yaani jamani, hata wewe nyumbani kwako, yaani kuzunguka ni watu wenye ambayo wewe hauwajui ndio unawalisha. Siku na siku utasema, hata familia kwenye uliowea watasema. Hii ndio hali yenye ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo tunapoongelea, tuongelee kwa chuki, sababu watu wanafikiria kama tunashambulia. Wale wenye ambao waliona kama rais mstaafu alikuwa na faida kwetu sisi. Mimi kwa kweli sioni, kwa kipindi hiki sioni. Hivi
Watu wanasema South Africa kwamba jamaa amekimbia South Africa.
Ndio.
Kwa sababu Amesepa hivi, inawezekana yuko Zimbabwe, inawezekana hivyo yuko Zimbabwe.
amesepa. Mimi niliongea na kaka yangu, sitakukata kauli. Niliongea na kaka yangu Ibrahimu, yuko pale. Anasalisha msikiti pale.
South?
Nikamwambia kaka kuna moja South. Nikamwambia kaka, tuna ugomvi huku, tunapenda utuamue. Je, huyo kizungumkute yuko hapo?
Amesepa.
Ndio jina nilimpanga akinisikia. Nikasema huyu kizungumkute yuko huko, akasema kizungumkute ndo nani huyo? Kanambe. Huyu mtu alisepa.
Amesema mapema sana.
Nikamuuliza kisa ni nini? Asema sehemu alikuwa anakaa ni kama palijulikana, alafu Wakongo ni wengi sana South Africa.
Kwa hiyo wangeenda kumkamata.
Kwa hiyo walionekana hata magari ilielekea sana sehemu alikuwa anakaa, milolongo ya magari ilienda sana huko. Na baada ya muda tuliona Wakongo walianza kusema toyebi plus azofanda, toyebi toko bimisa ye deja justifie bimi. Aliona hapana. Sasa imagine mtu unakuwa unafichama kama panya. So mimi nisikuchoshe sana na mashabiki wenye kufuatilia hiki kipindi. Huyu mtu ni mtu ametutesa muda mrefu sana, lakini tusishabikie sana kwa ushindi kuona kama Kanambe ameondoka, manake sisi ndio usalama wetu tunaupata, matatizo yetu, mizigo yetu bado tungaliki nayo, tunabaki tunaangalia hata Tshisekedi na yeye akiburunga hivyo hivyo tunakwenda naye. Hatuwezi kubakia tuwe bambumbu tu kila siku.
Ndio mimi naambiaga watu kwamba sisi
tunamupa nafasi na yeye Sababu kuna watu wako hapo wanasema bwana, mnakuwa ni kama mashabiki mnashabikia.
akizingua.
Hatupo kwa ajili ya hiyo kitu.
Fatshi naye akizingua naye tupile mbali. Hiyo ndio nchi ambayo inatakiwa isimame.
Kwa hiyo tupo tumemupa mkono, tumetoa wadogo yetu, wepwa yetu, wakaka yetu kwenda kupambana. Sasa yeye naye haje akatuambie kwa hii miaka 10. Najua vita itakuwemo ndani. Tuko tunaelekea 2000 na ngapi huko, tunaelekea kwenye uchaguzi, haje atuambie. Lakini kuna kipigo kikubwa sana kuondoka kwa huyu bwana. Ni tulizungumzia jana, si ndio? Tulisema hivi watajiondoa. Kumbuka kitu kimoja, wakati Kabila alikuwepo walikula naye, walicheka naye. Baada ya kuondoka walihamia wapi?
Wote huko huko.
Walihamia kwa Tshisekedi.
Waliona mapema walihamia kwake, wale wenye wakuona mapema huzuni wakabaki.
wakabakia kwake,
Sasa leo wale walibakia, na sasa tuliongea ni jana tukasema hii kundi yenye ambaye ni kumtetea nini hii kundi, sababu mti wenyewe umeshaanguka. Mti wenyewe umeshaanguka. Sasa yale matawi yenye kutikisika tikisika, na wakati mti umeshaanguka yataangaliwa.
Na ndio hivyo, kati yao kuna wamoja tayari wameanza kujitenga. Wameanza kujitenga naye.
Yes.
Oh, tulikuwa tu, lakini mie siko mwili.
Yes.
Unahisi kwamba ni kujitenga kwa wema au ni baada ya kuona msalaba umekuwa mzito haubebeki tena?
Ndugu yangu, msalaba ni mkubwa, huu mzigo ni mkubwa. Msalaba ni mkubwa. Yaani ukiona jiwe inatikisika na upepo, basi makaratasi yajiandae. Angalia watu walishawekwa humo ndani. Watu hawa wenye walishawekwa ndani ni maskari. Chiwewe yuko ndani. Huyu mwenye ambaye ni nani Mutamba, haya sijui kama atatoka, lakini mimi naamini kuna siku yupo ndani. Tshisekedi anakauruma kidogo kidogo hivi, anakauruma msema ukweli. Yupo ndani na wengine na viongozi walioshikwa hakuna mwenye ameshatoka. Na huyu aliyokimbia ndugu yetu huyu wa kutoka sijui wapi, kutoka Kindu, huyu alikuwa anataka kugombea ni nani, anaitwa sijui nani huyu?
Mbonyo Matata.
Matata na yeye. Kumbuka hawa watu walikuwa wanapewa support na wazungu. Wakina Moize wote na nini, wazungu walikuwa na wasapota. Kama wazungu wanashindwa kuwasupport, yani ni kuona kama moto yao kwanza ni kuwashinda yao. Yao ndio ni kuwashinda. Ni kuendelea hapa tulipo. Wame shut down mpaka mwezi wa 11 hatujui. Yao yamewashinda. Sasa watakuja kung'aa ya kwetu.
Haitawezekana. Tukisalia na dakika 7 peke yake.
Panga humo.
Tuchukue hili swala la pili. Rwanda kwenye baraza la Umoja Mataifa juzi.
Rudi kwenye hasara.
Tuzungumzie swala la Umoja Mataifa juzi.
Narudi kwenye
Swala la Umoja Mataifa juzi.
taifa.
Rwanda
Umoja wa Mataifa
imekanwa. Wote wamemkana Rwanda. Wamemnawa Rwanda wote wote. Ni unafiki au ni reality?
Ni waongo. Ni nataka wajisafisha.
Juu mpaka Bintu
Sasa ipo hivi.
Keita alisema kabisa, akasema vyote vitu vyote inabidi watoke, nishagawaambia, lakini wanashindwa kuheshimu ile kanuni ya 2773. Mambo mengi sana.
Mimi nikwambie ni uongo. Umoja wa Mataifa.
Naam, naona kama mtandao umezingua kabisa, mtandao umepotea na hivyo tumeweza kupoteza mawasiliano na mchambuzi wetu. Tuishie kwanza hapa, tuishie hapa licha tulikuwa tuna mengi ya kujadili, mengine tukutane majira ya saa 9.